Design kama kila kukicha mambo yanazidi kwenda kombo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ni mrembo ambaye kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini kila kukicha vitimbwi pamoja na mambo mbalimbali yanazidi kutokea kwenye mahusiano yao. Diva the Boss alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye design kama alianzisha ile skendo kwamba Rosie anatoka na Diamond Platnumz na ndo mrembo ambaye Diamond Platnumz waga anaenda kutuliza haja zake za mwili huko. Akirudi kwa Tanasha Donna Oketch ni kama vile tu mama mzazi, kwa sababu design kama Tanasha alikuwa amezaa, kwa hiyo alikuwa bado ni mzazi, au sio? Yumo ndani. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Diva akasema kwamba Diamond Platnumz waga anatoka kwa Tanasha Donna Oketch na kwenda kutuliza haja zake za mwili kwa Rosie. Rosie tuliweza kumuona, na kitu ambacho kiliweza kututhibitishia zaidi na zaidi ni kwamba ni pale ambapo Rosie alionekana yupo katika boti huko Zanzibari akiwa yeye pamoja na Diamond na Rayvanny. Rayvanny akawa anamwambia Mbosso kwamba Mbosso usimshike Rosie kwa sababu ni mali ya bosi, au sio? Hiyo skendo ikaonekana kuongelewa sana, lakini mwisho wa siku ilipotezewa kwa sababu design kama alikuwa ni mambo ya zamani, alafu sasa hivi hamna ushahidi ambao unaonesha kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Rosie. Mambo yakaenda mbele, likaja tukio kwamba Diamond Platnumz anatembea na Hamisa Mobetto, wamerudiana na wapo katika mahusiano kisirisiri, lakini Tanasha Donna Oketch hajui. Watu wakaenda wakasema kwamba hata kwenye ile 40 ya Nasibu Junior Tanasha Donna Oketch walikuwa wapatane na Diamond na vitu kama vile. Kwa hiyo design kama kila kukicha mambo mbalimbali yanazidi kuongezeka kwa Tanasha Donna Oketch na mzigo wa kimapenzi design kama watu wanasema kwamba umeanza kumlemea. Na sasa hivi stori kubwa ambayo inavuma ni kwamba Tessy Chocolate eti ana ujauzito. Watanzania bwana, wambea siku zote aga wana vitu viwili. Wanaweza kaanzisha story ikawa ni ya ukweli au wakaanzisha story ikawa ni ya uongo. Lakini siku zote wambea 100%, mambo yao ambayo mengi waga wanasema basi ni asilimia chache sana ambayo waga ni ya uongo, au sio? Mambo mengi waga ni ya ukweli sana. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch watu wanasema kwamba kwa sasa hivi yupo katika wingi wa mawazo kwa sababu mapenzi yake design kama yanakumbwa na mambo mengi sana. Diamond Platnumz anaonekana bado kuna skendo nyingi sana za wanawake ambao design kama Tanasha Donna Oketch kwake ni matukio makubwa, au sio? Sasa hivi Diamond Platnumz yupo huko Guinea Conakry anapiga show, lakini Tanasha Donna Oketch yupo kwao Kenya, au sio? Na watu wanadai kwamba hasira ya Tanasha Donna Oketch ambayo bado anayo kichwani kuhusiana na kule kususia kwa Diamond Platnumz kwenye kuperform kwenye EP yake, design kama bado anayo moyoni, kwa sababu ni jambo kubwa sana ambalo Diamond Platnumz alilifanya. Kwa hiyo Tanasha maybe anahitaji kuombwa msamaha, lakini Diamond Platnumz anaonekana very busy na mambo yake. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch hajarudi tena Tanzania, bado yuko huko Kenya toka uzinduzi wake uweze kuisha, au sio? Watu wanadai kwamba huku Tanzania hawezi kuja kwa sababu ya mama Diamond Platnumz, kwamba ndo chanzo na mtu ambaye alianzisha hilo timbuli timbuli mpaka Diamond Platnumz akashindwa kuperform kwenye EP ya Tanasha Donna Oketch. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba hamna bwana, mama Diamond Platnumz hata husiki kwa sababu Tanasha Donna Oketch kule Kenya alimkamata Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine. Sasa huyo mwanamke ni nani? Hapo ndo swali bado liko kwenye mabano. Je, ni Huda the Boss Chick au ni nani? Mambo ni mengi sana. Ni Vera Sidika au ni nani? Of course jibu bado halijapatikana kwamba ni mrembo gani ambaye yupo huko nchini Kenya ambaye Tanasha Donna Oketch alimdaka yupo na mpenzi wake Diamond Platnumz. Mambo ni mengi, siku ni chache. Mambo wanasema mambo ni mengi lakini wakati hautoshi, au sio? Na mji huu una mambo kweli kweli kama ambavyo wambea wanasemaga. Sasa hivi skendo kubwa ni hii ya Tessy Chocolate kwamba Tessy Chocolate ana ujauzito. Ijapokuwa sasa haijawa confirmed kwamba kama ana ujauzito, huu ujauzito utakuwa ni wa nani? Kwa sababu ukiwa ni wa Diamond Platnumz basi ni pigo kwa Tanasha. Hebu assume kwamba Tanasha pale alipo watu ametoka kujifungua sasa hivi tu, mtoto wake bado ni mdogo sana. Aje asikie tena mpenzi wake mumewe mtarajiwa amempa tena mimba mwanamke mwingine. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, au sio?
Yani kitu ambacho da ukifikiria design kama kitamuumiza Tanasha, kwa sababu Tanasha inavyoonekana ni kwamba anampenda sana Diamond. Yani umwambii kitu wala asikii kitu kwa Diamond. That's why Tanasha Donna Oketch alipokuja akakuta watu wa Tanzania wana pressure sana katika mambo ya mitandao, design kama alikaa kimya, au sio? Yani alikaa kimya, hakujihusisha kabisa na mambo ya mitandaoni, hasa kule kwenye Instagram. Tanasha Donna Oketch walimsema, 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 lakini mwisho wa siku walinyamaza, au sio? Kwamba wewe utadumu na Diamond, atakupiga tu mimba, atakuacha, atakufanya nini, atakuacha, hata kuoa na vitu kama vile. Lakini Tanasha amezaa na Diamond na bado wapo naye, wapo na Diamond. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi zaidi na zaidi, sababu ikija kusemekana kwamba Diamond ni kweli kampatia mimba Tessy Chocolate, basi hata Tanasha Donna Oketch manake ataamini kwamba yale maneno ambayo watu wanasemaga basi anakuwa na ukweli ndani yake, kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa matukio, Diamond Platnumz hatulii na mwanamke, Diamond Platnumz ni mtu wa matoto zina nini na vitu kama vile. Design kama ataanza kuamini, kwa sababu sasa hivi haamini kwamba Diamond anamsaliti, au sio? Na ni kitu ambacho ameshajitengenezea. That's why kwenye siku moja alikuwa anajirekodi video akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, alafu design kama anasema kwamba yeye hawezi kuweka mambo yake hadharani, au sio? Hawezi akagombana na Diamond Platnumz akaweka mambo hadharani, hawezi akafanya nini akaweka mambo hadharani, familia yake kwa ujumla hawezi kuweka mambo hadharani, au sio? Kwa hiyo watu wanachokonoa kutaka kujua kwamba maybe Tanasha Donna Oketch atajibu mapigo, lakini Tanasha kwake wala hata ana muda, yani kanyamaza kimya kabisa. Hii hapa inatupa picha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye si mkurupukaji, alafu moyo wake ana moyo fulani wa uvumilivu, au sio? Ya, japokuwa watu wanasema maneno mengi sana, lakini yeye ana moyo wa uvumilivu na ni kitu ambacho kinatakiwa kwa wanawake wengi sana. That's why hata Diamond Platnumz anasema kwamba kati ya wanawake ambao ameshatembea nao, Tanasha Donna Oketch anaweza akawa tofauti kwa sababu si mtu wa mitandaoni, alafu hajui kuanika mambo yake hadharani. Yani hajui kuanika vitu vyake private hadharani, au sio? Katika public una type kuhusiana na familia yako, kutype kuhusiana na mahusiano yako, kutype kutokana sijui na nini. Tanasha Donna Oketch yeye hana hicho kitu. Kwa hiyo watu wanaongea tu, lakini majibu Tanasha Donna Oketch hagatoi. Sasa hivi skendo kubwa ni ya Tessy Chocolate pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwamba Tessy Chocolate ana ujauzito. Vipi kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, atalipokeaje ile swala? Ni kitu ambacho da hadi asivyo hakina majibu. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is